Shangazi, kwa nini ulikomenti komenti hii kwamba hukumu hususan za mahakamani sio siri za serikali, na tunaona kwanza Mheshimiwa Rais ni kama alikuwa anatoa malalamiko yake kwa watu ambao wako mahakamani, wanakuwa wanatoa baadhi ya siri za mahakama.
Nilipata shock kwamba rais anasema kwamba alivyosema kwamba hukumu za mahakama zinatolewa na aka-allude kwamba hizi ni siri. Sikilizeni, kama rais anaweza kusema hivyo, ina maana kwangu mimi kwamba watu wengi hawaelewi maana ya hukumu ya mahakama na kazi ya mahakama. Kama lazima itende haki kwenye mwanga, haiwezi kutenda haki kwenye siri. Hukumu za mahakama sio siri, na ndio maana kuna msemo wa Kiingereza inasema kwamba justice must be seen to be done, haki lazima ionekane kama inafanyika. Sasa kama hukumu ni siri, kama mwenendo za kazi ya mahakama ni siri, huo msemo utakuwepo. Kwa hivyo haki lazima itendeke kwenye mwanga, na nilikuwa sitaki tuwe misled, wananchi wawe misled kwamba hukumu za mahakama ni siri. This is not true. This is misleading the general public. Ukweli ni kwamba hukumu za mahakama ni kitu kilokuwa lazima kiwekwe kwenye uwazi. Sasa nataka nieleze kitu kimoja. Kuna wakati tuseme kuna mtu anakuwa tunawaita vulnerable individual, mtoto mdogo au ni mtu mzima lakini ana special needs, mahakama inaweza kuprotect jina lake. Kwa hivyo kwenye hukumu wakiamua mahakama kwamba huyu ni vulnerable individual na lazima awe protected, utakuta kwenye hukumu haitwi kwa jina lake, ataitwa A au B au C. Tokea sana, lakini lazima itoke oda ya mahakama, na mahakama lazima iwe satisfied kwamba huyu mtu ni individual alokuwa vulnerable na anahitajia protection, jina lake liwe protected. Kwa hivyo unaweza kumprotect individual kama hivyo, lakini sio kwamba ile hukumu haitoki. No, hukumu zote za mahakama ni public documents, na tusiende huko kwenye hukumu ziwe siri, itakuwa balaa tena, itakuwa balaa kubwa sana. Kwa nini rushwa itazidi? Na ndio maana hukumu za mahakama lazima ziwe public.